Haya sasa, mimi kama Dr. Emmanuel leo nataka nikupe kiboko ya uzazi. Unaiona karafuu hiyo? Unauona huo mti? Unauona? Ni hatari sana kwa wewe mwanamke ambaye unatafuta mimba lakini huipati. Unatafuta uzazi huupati. Sasa nisikilize kwa umakini vizuri, kwa umakini sana. Wewe ambaye unajua unasumbuka na uzazi, ambaye siku naziona vizuri lakini kubeba mimba ni ishu, kushika mimba ni ishu. Cha kwanza kabisa, ukiwa kwenye siku zako, tafuta karafuu, twanga, utachemsha, unakunywa kikombe, glasi, unakuwa unakunywa ukiwa kwenye siku zako. Sijui unanielewa? Tafuta na huu mti, hutavichanganya. Kila mti na nafasi yake, kila mti nafasi yake. Huu mti nao ukiwa kwenye siku zako vile vile unakunywa kama unavyotumia karafuu, nayo unaichemsha kwa wakati wake, iwe majani au mzizi. Ni dawa nzuri sana, inaweka uzazi kuwa sawa na utabeba mimba vizuri sana. Hata kama wewe mama au unajua kabisa siku zako hazina mpangilio, tumia miti hii ninayokuelekeza, karafuu na huo mti. Sio miti mingi, hapana, ni miwili tu. Fanya kama nilivyokuelekeza, unachemsha, unakunywa. Muda huo huo unaweza ukachemsha pia na huu ukanywa. Yaani unachemsha karafuu, unaitwanga kwanza, unaichemsha, unakunywa yenyewe kama yenyewe, usiweke chochote. Karafuu. Huo mti pia kama utapata majani yake au umepata mzizi wake, jitahidi sana nayo pia, unachemsha, unakunywa. Usichanganye kwa muda tofauti tofauti. Usikose kusubscribe.